Miaka ya hivi karibuni ukiangalia Simba Sports Club na Yanga Sports Club wamekuwa na kaupinzani fulani hivi amazing sana. Sio ule upinzani ambao tuliuzoea, upinzani wa kutupiana vijembe vikali, matusi, kugombana. Sasa hivi kuna kaupinzani fulani hivi amazing sana. Ni kaushindani kama mafanikio. Huku Yanga wakinywa supu, kule Simba Sports Club wanakula biriani. Kuna namna fulani hivi inafurahisha sana, inaonyesha ni namna gani soka la Tanzania linazidi kukua kwa kiasi kikubwa. Hii leo Young Africans kwenye promotion za mchezo wao wa marudiano dhidi ya CBE ya nchini Ethiopia ambao utachezwa katika viwanja vya Amani Zanzibar, huko Amaan Complex siku ya kesho Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 9 majira ya saa 2:30 usiku. Tayari klabu ya Yanga imetangaza sold out, wameshauza tiketi zote. Tunasubiri kwenda kushuhudia mechi hiyo. Lakini pia ukija upande wa Simba Sports Club, jana waliposti takwimu za tiketi. Takwimu za tiketi kwa ajili ya mchezo ambao utafanyika siku ya Jumapili tarehe 22 mwezi wa 9 Mkapa Stadium majira ya saa 10 dhidi ya klabu ya Ahly Tripoli, mchezo wa marudiano wa CAF Confederation Cup. Takwimu ilikuwa inaonyesha kwamba Tanzanite iko sold out, Platinum iko sold out, lakini VIPA pia iko sold out, VIPB 50% tiketi zimeshauzwa, lakini VIPC 22% tiketi zilikuwa zishauzwa, na machungwa 34% zilikuwa zishauzwa. Mzunguko 45% ya tiketi tayari zilikuwa zimeuzwa. Hiyo ilikuwa ni siku ya jana, bado leo hawajatupa takwimu ya tiketi ambazo tayari zimeshauzwa. Tusubiri kuona, lakini leo ni siku ambayo semaji alikuwa na pirika pirika nyingi sana mjini. Ametembea sehemu nyingi sana ikiwemo katika media tofauti tofauti kwa ajili ya kupromote mchezo ambao utapigwa Jumapili hii tarehe 22 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo gani unaosubiri kwa hamu kweli kweli kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ahly Tripoli ama Yanga Sports Club dhidi ya CBE Football Club? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super Travel ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.